Zama tunazoishi hivi sasa ni zama mbaya sana. Ni zama ambazo mtu akisikia zuri kutoka kwa mtu ambaye anamjua ama kutoka kwako tuseme, basi huwa yule mtu anajitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba zuri lile analificha na lisisikike kwa watu wengine. Lakini akisikia baya huwa anajitahidi sana kulieneza kwa kutumia gharama yoyote ile, lakini baya hilo lienee na watu wengi wawe nalo. Na vile vile akibaini kwamba hakuna zuri wala baya kwako wewe, basi wanadamu hujitahidi kuzua kwa ajili yako. Kwa hiyo tuangalie tunaishije na wenzetu, tunaishije na wanadamu, lakini pia tujitahidi sisi tusiwe miongoni mwa wale ambao wanaficha mazuri ya watu, wanasambaza mabaya ya watu, ama huzushia watu kwa yale ambayo hao watu hawana katika maisha yao, kwa sababu siku zote mzushi huwa si mtu mwema na hana mwisho mwema kwenye maisha yake. Hakuna haja ya kujiweka katika kundi la wazushi wakati tuna uwezo wa kujiondosha katika kundi hilo. Tuwe watu wazuri kwa watu wote, tuwe wema kwa wenzetu, tuwe watu ambao tunawapendelea watu mazuri. Tukisikia mabaya yao tunajitahidi sana kuyaficha na kuwanasihi kuacha mabaya hayo, na tukisikia mazuri yao basi tujitahidi sana kuyasambaza, watu wayajue mazuri yao, na kukiwa hakuna lolote tusizushe kwao wao, tuwaache katika maisha ambayo wao wanaishi.